Naye ni mtu wa wastani, mwekundu kama vile anatoka kuoga. Hii hoja akasimama hoja ya kwanza, akasimama katika hadithi ya pili, ambayo hadithi ile ya pili ndio ambayo imetolewa, ambayo hadithi ile kitaalamu, hadithi ile katika wasomi wa hadithi, hadithi hiyo haifanyi kazi, inawekwa kapuni, haina kazi, kwa sababu katika elimu ya hadithi usije ukasimama ukatoa hadithi ambayo hadithi hiyo haieleweki, kwamba musnadi wake umekaa vipi, mpokezi nani. Wewe unasimama tu kutoa hadithi za ajabu ajabu. Hadithi hii hapa, hadithi ya pili tena ukisoma kuhusiana na habari za Isra, Mtume anaelezea tena hapa katika hadithi ya Ibn Abbas. Hapa akasema Abu Huraira, hapa anasema Ibn Abbas kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nilimuona Mtume anasema nilimuona Nabii Musa katika usiku wa Isra nilipokuwa nimepelekwa, naye ni mtu mrefu mwenye nywele za hudhurungi, pia zimejaa kuona kama mto wa shanuo. Na nilimuona Nabii Isa, naye ni mtu wa wastani, umbo lake linaelekea kwenye wekundu na weupe kama vile ilivyosema huko. Sasa hadithi hiyo ambayo umeileta, na katika elimu ya hadithi inasema vipi? Hadithi moja ikiwa imepingana na hadithi nyingine, hadithi hiyo inakuwa mutlaka, haina kazi, inawekwa kapuni, haifanyiwi kazi. Kwa hiyo hadithi hii hapa ambayo umeitoa wewe haina kazi katika hadhara kama hii. Hoja ya pili katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 55, ambayo ndio hoja aliyosimamia ndugu yetu. Neno hapa, neno hili mutawafik, ndipo anaposimama. Sasa nataka tupite katika elimu mbili. Neno mutawafik ni maana kwamba kama tukichukua kwa mafundisho ambayo yanatolewa na Kadiani, mutawafik maana yake nitakufisha. Kwa elimu ya Makadiani, nitakufisha, nitakufisha, bado haijaonyesha kwamba Nabii Isa kafa. Kama tukichukua kwa kauli yenu nitakufisha, hii nayo inaelekea tena ni wakati ujao, nitakufisha. Wapi kamfisha? Sijui mnanielewa nyinyi Waislamu. Tukichukua kwa elimu na tafsiri yao, lakini tafsiri iliyokuja hapo mutawafik maana yake nitakutimizia muda wako wa kuishi. Sasa je, huo muda wa kuishi ambao Nabii Isa umeshafika? Endelea babu. Aha.
Inasema
tena baada ya kuendelea nitakutimizia muda wako. Soma vizuri babu. Aha.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, Ewe Isa bin Maryam,
Aha. Ewe Isa mwana wa Mariamu,
mimi nitakutimizia muda wako.
Angalia katika tafsiri, hata ukisoma Ibn Abbas katika tafsiri, katika Ibn Kathiri pia wametafsiri neno kutimiza. Wote ukiwaleta hapa mfasirina wametafsiri neno mutawafika, wanasema hivi mutawafika maana yake ni kutimiza, kwa ile aya iliyokuwa imekuja pale, tafsiri iliyokuja pale, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Aha.
Hawatakuua hao maadui.
Unaona Mwenyezi Mungu anaposema hawatakuua hao maadui, hao maadui hawatakuua, bimaana kwamba Nabii Isa wa maadui wale hawakumuua. Ehe.
Na nitakuleta kwangu.
Sasa kwa sababu nitakutimizia muda wa kuishi, nitakuleta kwangu. Sasa nitakuleta kwangu, ndio anasema tukikubaliana kwamba Yesu yuko mbinguni, bimaana kwamba anakuwa Mungu. Hizo elimu za Kikristo, sio elimu za Kiislamu. Usilete elimu za Kikristo hapa. Qur'ani nzima inasema Nabii Isa sio Mungu. Wamekufuru wale wanaosema Nabii Isa ni Mwenyezi Mungu, hao wamekufuru, au mwana wa Mungu, wamekufuru. Sasa ukisema kwamba Mungu aliposema nitamleta, nitakuleta kwangu, sasa neno nitakuleta kwangu katika neno ya hifadhi kwamba Nabii Isa ataletwa ili Qur'ani itimie. Baada ya Nabii Isa kuletwa, ndiyo Mungu sasa anamwambia Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama katika 43:61 kwamba na kwa kweli Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinatukaribia kutufikia, kwa hiyo msikione shaka na nifuateni. Na Mtume akasema sallama kwamba kiyama hakitasimama mpaka ateremke Masihi mwana wa Mariamu, sio Masihi Mirza Ghulam Ahmad. Hakuna aya hiyo, yani hiyo hakuna. Kwa hiyo kiyama hakitasimama mpaka Nabii Isa ateremke. Sasa ukisimama ukisema kwamba eti hoja inayokusudiwa pale Nabii Isa ni mfano, rudi hapo hiyo hiyo hapo huyo kwa tumesoma hapo anzia 57, anasema eti mbona sipiti katika mfano. Mfano unaokusudiwa pale unatolewa mfano kwamba alipowajia Nabii Isa kwa hoja zilizo wazi, watu wakawa wanaabudia masanamu, watu wakaanza kusema, wengine wanasema Yesu Mungu kama Wakristo, wanasema Yesu kafa kama Makadiani. Kwa hiyo hii ni itikadi.
Sio itikadi sahihi ya Kiislamu na aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine ya Ibn Abbas anasema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume kwamba Nabii Isa atakaporudi atatekeleza mambo matatu. Kwanza kabisa ataukana msalaba, pili ataua nguruwe, tatu ataukana uungu wake. Mtume kamaliza na hadithi hii sahihi kabisa, ukisoma katika Bukhari hadithi ya 649 juzuu ya 4 kasome. Sahihi. Kwa hiyo unaposema Nabii Isa kafa, hujatoa aya. Sisi tumetoa aya kwamba Mungu atamtimizia muda wake wa kuishi hapa duniani. Toa aya kama Yesu kafa.
Waislamu takbir, takbir. Haya, kama nilivyosema kwamba hiki kipindi si maneno, isipokuwa sasa hapa ni kipindi cha penalty, matuta, maswali na ajibu. Kwako mzee Kaluta, naomba swali la kwanza ili si tuweze kulijibu. Dakika 3 kujibu, dakika 5.
Asante sana, na dakika 3 za kuuliza maswali. Nitajenga hoja alafu nauliza swali ndani ya dakika zangu 3. Kwanza nikijengea hoja, Sheikh alitoa aya, Isa alisema siku nitakayokufa na siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Hii ndio akajenga hoja kwamba Isa hajafa. Hii ni ajabu, kwa sababu maneno haya haya pia ukirudi sura hiyo hiyo Maryam yalisemwa pia kwa nani? Kwa nani hii Yahya, siku aliyozaliwa, siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa hai. Je, tuseme kwamba Yahya hajafa? Unaona jinsi wanavyopotosha Qur'ani hao. Kama hii ndio msingi kwamba Isa hajafa, tukubali kwamba Yahya pia hajafa, sababu maneno haya haya yametumika pia kwa Nabii Yahya. Hadithi anasema ya rangi ile ya nguo, anasema sio sahihi. Hadithi nimemtolea hapa, imo ndani ya Bukhari, tena imesimuliwa na Abdullah ibn Umar. Na dakika 3 najenga hoja, alafu nitauliza swali. Kwa hiyo mvumilie dakika 3 hizi. Naomba ikibaki dakika 1 nionyeshe ili usije niambia umenani hii. Hii hadithi anaikataa, ndio maana sisi huwa tunawabamiza kwenye Qur'an. Sababu hadithi anakuwa na uhuru, hiyo sikubali, ulalamishi tu. Hii hadithi imo ndani ya Bukhari, imesimuliwa na Abdullah bin Umar, bado anaikataa kwa sababu anaona inamgonga. Hadithi hii inasema Isa aliyopita na yule atakayekuja ni watu wawili tofauti, na nimemrudisha kwenye aya ya Qur'ani, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasidun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopigia kelele. Hii aya na hii hadithi zinakubaliana kabisa, kinyume kabisa na yale anayotueleza shekhe wetu. Anasema nitakufisha, mradi wake sio nitakufisha, nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hebu jamani, mtu ambaye muda wake wa kuishi ulitimia akiwa na miaka 50, huyo hajafa akiwa na miaka 50? Hata Kiswahili cha kawaida, kama unakubali kwamba nitakutimizia muda wako wa kuishi, ndio kufa. Sasa muda wa kuishi umetimia, sasa unasema hajafa. Hivi dakika moja. Sasa swali namuuliza shekhe wangu, naomba nionyeshe aya moja tu ndani ya Qur'an inayosema kwamba Isa hajafa na inayosema kwamba Isa atarudi.
Waislamu takbir, takbir. Mzee Kaluta ameuliza swali, anataka aya moja katika Qur'ani. Mashehe wapo hapa na watu wanaligombania. Shehe wangu mmoja aliniambia, kwa nini na shehe wa mkoa upande wa Ahmadiyya naye asije kauliza swali ili wasikie raba ya maneno. Shehe ananiambia baadaye atauliza. Mbona bwana, yani wanakusudia Wahindi wanakuja kuuliza kidogo, baada ya muda kidogo tutakuja kuuliza, nafasi itatolewa inshallah. Haya, Chambago, kukuluka mzee mwenzangu.
Waislamu takbir. Mimi nimefurahi kitu kimoja. Kwanza naanza katika maelezo aliyotoa ya hadithi. Mwanzo dakika 5. Nimesema hivi, elimu ya hadithi. Kwanza hadithi inapokuja ina jinsi ya kuipokea, na katika hadithi Kuna elimu ya hadithi ambayo kuna hadithi ambayo katika mfumo wa hadithi kuna hadithi muqayyad na hadithi mutlaq. Sasa katika mfumo ambao zinapokutana hadithi au zinapokingana, basi unaambiwa katika sehemu ya kuchukua, basi mutlaq unaiacha, au katika elimu hapo kuna muqayyad na mutlaq, moja inaachika nyingine inafanya kazi. Sasa hadithi uliyotoa wewe, hakuna hadithi ambayo nyingine zenye kukubaliana katika mapito uliyopita, ni hadithi moja tu ambayo umeileta. Kama katika elimu ya hadithi, hadithi hiyo inakuwa mansoho, haina kazi. Sasa kama kweli ungetoa hadithi tatu ambazo zinazungumza kauli hiyo, mimi nimekutolea mbili, nasubiri baadaye ukitoa nyingine na kutolea 10, ili kuweka wazi kwamba hadithi hizo feki. Sasa hoja akasema kama kweli Nabii Isa katika aya ile ya haya, sikilizeni, alikuwa kalala mzee wangu Kaluta, unajua uzee tena, uzee tena. Mimi nimefafanua hivi, kuangalia aya ndani ya Qur'an sura ya 19 mstari wa 15, historia Mungu anaelezea habari za Nabii Yahaya, anasemaje? Hebu isome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hii ni habari ya Nabii Yahaya. Ehe.
Na amani,
Angalia, Mungu anaelezea historia au maisha ya Nabii Yahaya ambaye huyo umemsema hapo. Ehe.
na amani ilikuwa juu yangu
Sasa Mungu anasema na anasema kwamba huyu Nabii Yahaya amani ilikuwa juu yake. Ehe.
siku aliyozaliwa,
Siku aliyozaliwa Nabii Yahaya, ehe, yani siku aliyozaliwa wakati uliopita huo.
aliyo wakati ujao, naam,
Soma 19:15.
ndio inaenda, na siku aliyokufa
Ehe, soma vizuri. Ehe. Angalia, na siku aliyokufa tayari.
tayari
Kwa hiyo hoja ya kwanza, Nabii Yahaya kashakufa kwa mujibu wa Qur'ani.
sana,
Kwa hiyo siku aliyozaliwa tayari, siku aliyokufa tayari. Usishike tamu, utaumia sawa sawa. Na siku imaliza tena babu. Ehe.
na siku
Ehe. Unaona maneno atakayofufuliwa.
atafufuliwa.
Kwa hiyo ina maana aya hii haiko sawa na ile ya 19:33. Kwa hiyo aya hii inasema kwamba Nabii Isa nani, Nabii Yahaya alizaliwa akafa na atafufuliwa.
Ndiyo
Unaona, twende kwa Isa sasa. Ehe, inasemaje?
sema, na amani iko juu yangu
Huyo Nabii Isa huyo sasa anasema hivi, na amani iko juu yangu. Ehe.
siku niliyozaliwa
Siku niliyozaliwa Nabii Isa huyo. Ehe.
na siku
Ehe. Angalia, na siku
nitakayokufa,
nitakayokufa, that is the future. Na siku nitakayokufa. Endelea.
na siku nitakayofufuliwa.
Ehe. Nitakayofufuliwa. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja aya hiyo usilete na ile hapa. Tayari mzee wangu kanielewa, anasema we kijana ni noma, taratibu pale. Sasa hoja ya pili anasema aya gani Yesu ndani ya Qur'ani hajafa? Tafsiri iliyokuwepo ndiyo sahihi ambayo ndani ya Qur'ani aya tu, nenda katika aya tu, usiweke bracket. Soma Qur'ani 457 aya tu, usiweke katika bracket.
Haya, 4:57 inasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani.
Aha, inasemaje? 157. Ehe, inasemaje? Aha. Hiyo hapo, maliza babu wewe.
Na kwa kusema kwao,
Na kwa kusema kwao
sisi tumemua Masihi mwana wa Maryam,
sisi tumemuua. Kwa hiyo wapo watu kama makadiani wanasema Nabii Isa kafa. Kwa hiyo na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, ehe, mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu,
Ehe, sio hapo tayari hawakumuua, hiyo kwenye mabano hiyo, hawakumuua wala haiko kwenye mabano.
hali hawakumuua hawakumsulubu.
Kwa hiyo aya hiyo hapo, hawakumuua wala hawakumsulubu. Kwa hiyo ukija hapo useme nimeelewa kuanzia leo na mimi naachana ukadiani naingia katika itikadi sahihi ya Kiislamu. Tumswalieni mtume. Ndio hoja. Kwa hiyo hoja hiyo inakuwa imekatika.
Na huku ubaso haya, zote mbili ni muzare. Jibu la kwanza tayari. La pili, kutokana na aya hii, Quran imeeleza historia ya Nabii Yahya, kisha ameeleza historia ya Nabii Isa. Wote wawili walikuja kabla ya Quran. Tunaamini au hatuamini? Tunaamini. Zote mbili maneno zinafanana. Quran imenukuu kauli ya Nabii Isa, ufunuo na wahi uliofunuliwa kwa Nabii Isa kwenye maisha yake. Mwenyezi Mungu anapomwambia nabii wake atamwambiaje mimi nimekufisha? Lazima atamwambia nitakufisha.
kisha nitakufufulia. Ndiyo maneno haya yametumika, hii si hoja. Yote maneno ni ya Quran, sigha za mudhari, zama iliyopo na ijayo. Kisha aya tuliyoeleza kuhusu tawafi, kama unasema mutawafika, nitakumalizia muda wako, usome sura Al-Maida pale ilipo fungu la mwisho, sura Al-Maida fungu la mwisho. Mwenyezi Mungu amemaliza kabisa kutumia sigha ya fi'il madhi, neno la zama iliyopita, na amesema falamma tawaffaitani, nilipokufisha. Kama kuna mtu anasema tafsiri yake ni tofauti, mimi naweza kutoa tambia aje hapa, tukae hapa hapa tumalize naye. Neno tawafi ambalo limetumika kwa ajili ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam limetumika ndani ya Quran zaidi ya mara 23. Popote wamefasiri hata hawa kifo zaidi ya Nabii Isa, kwa maana wanampenda zaidi kuliko manabii wengine akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neno lile tawafi limetumika mara tatu kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limetumika kwa ajili ya manabii wengine ndani ya Quran, limetumika kwa ajili ya Waislamu wengine ndani ya Quran. Popote wamefasiri hawa Abdullah Saleh Al-Farsi na wakina wote, maana kifo, kazi imekwisha. Asalamu alaykum.
Waislamu takbir, takbir! Nyinyi Waislamu mlikuwa mnataka oh, Wahindi. Sasa Muhindi ameamua mwenyewe, kavaa gwanda, kaingia uwanjani. Umeona maneno hayo bwana, katumia dakika 3 katika, umeona bwana, ila swali hajauliza, swali sasa hajauliza, ila tu kwa sababu swali hajauliza, sisi tunakwenda kuuliza swali. Sasa mzee Kaluta utakuwa umelimu taratibu, kwa sababu tulitegemea Muhindi atakuja kuuliza swali. Ona bwana, dakika 3 akuuliza swali. Dakika 3 tulisema kwamba tutajua anauliza swali.
Asalamu alaykum. Tunagombana kwenye tafsiri ya neno tawafi. Nataka kutoa maelezo zaidi kidogo. Neno tawafi, neno la Kiarabu limetumika ndani ya Quran, ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano si moja, zaidi ya 10 naweza kuwatoleni kutoka hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawezi shekhe hata moja kwamba hadithi hii si sahihi, si mursal wala mutlaq nini. Zipo. Kwa swali inakuja, najenga hoja yangu. Najenga hoja. Neno tawafi lugha ya Kiarabu ina milango yake. Kama Kiswahili tuna classes, kiwi class M, wa class M, mi class na kadhalika. Kiingereza tenses, present, past, nini na kadhalika. Taratibu zao ni tofauti. Kiarabu ina taratibu zake, ina milango 24, wengine wanasema 6, 8. Okay. Neno tawafi linapokuja kutoka mlango wa tafaul, mlango gani? Tafaul, si taf'il. Hawa masheikh watakapokuja wataanza kutumia mifano ya taf'il, ni neno tofauti kabisa. Mimi nazungumza neno tafaul. Mlango wa tafaul linatumika ndani ya Quran katika lugha ya Kiarabu yote wanatumia kutoka mlango wa tafaul. Mungu anafanya tawafi, mtu binadamu anafanyiwa tawafi. Mlango uwe wa tafaul, alete mfano hata moja, si Quran si hadithi, hata kutoka lugha ya Kiarabu, kwa maana yake ni zaidi ya kifo. Hakuna ni jengo. Na swali tuliuliza, alete aya hata moja tu ndani ya Quran inayosema Nabii Isa hajafa. Kama anatusisitiza sisi kwa sensi ile ile kwamba hapa imesema njoo amuto, nitakufa, nitakumalizia muda wako, hivyo ndivyo anawajibika alete hata aya moja ya Quran inayosema Nabii Isa hajafa, au aya lete kutoka Quran inayosema Masihi ibn Maryam atakuja tena kwa ajili ya kutuongoza sisi Waislamu. Asalamu alaykum.
Waislamu takbir, takbir! Haya, sababu alafu Mzee Kaluta tatuvumilia kidogo. Baada ya sababu mtoto mkubwa alikuwa jiramba kwa ajili ya kuja kuuliza swali.
Waislamu takbiri. Nimefurahi kitu kimoja, hawa wenyewe Wenye itikadi, unajua Kaluta yeye sio itikadi yake, bali yeye ameenda tu kule. Wenye itikadi yao wamezungumza, wanasema tafsiri waliotoa Philip Muradhi alipokuwa akitoa yeye akipita katika mapito yake, lakini hii ndiyo tatizo iliyokuwepo katika elimu ya nahau, ambao ndugu zetu wanatofautiana sana katika masuala mazima ya kinahau, ambao ukiichukua Qur'an kwa mfano, kuna maneno wanapotanguliza kusema Muhammad ni mtume wa mwisho, wanapozungumza neno khatam, neno khatam wanapoliweka ambao wanalifananisha na lile khatamallahu, ambao ni tofauti na katika Qur'ani. Ukitoa Kiarabu, yani herufi moja ikitoka ndani ya herufi, bi maana kwamba tafsiri inabadilika, ndio maana yake. Sasa alichokuwa amepita hapa hakutofautisha herufi. Kwa mfano unaposikia neno alhamdu imeanza na alifu. Sasa ukitoa alifu huwezi kusoma alhamdu, utasoma lamdu, ambayo tafsiri ya lamdu hakuna. Sasa ndicho alichokuwa amepita hapa. Amepita shekhe hapa huyu wa imani yake, na ndio muhusika mkuu katika imani yao. Sasa huwa ndo mafundisho anayopita hapa. Neno kwa mfano tunapolichukua neno tukisema tu wala asiri, wala asiri katika kupita katika mfumo ambao anaweza akapita wala asiri, anakuambia wala asiri ni nyakati, ndio kamaliza kwake, ndio mwisho wake pale. Sasa kama ikisomwa wala asiri afu ikisoma la asiri, tafsiri yake vipi? Ndio anapopita shekhe hapa aliposema kwamba ile siku atakayokufa ni maana yake ile ile siku atakayokufa ya Nabii Isa, na maana yake ile ile siku atakayokufa ya Nabii Yahya. Hii tofauti tafsiri kama hiyo. Ndio maana hata kutafsiri katika mafundisho ya kutafsiri Qur'ani yamekwenda tofauti. Kadiani anatafsiri katika mfumo anaojua yeye, lakini Qur'ani ambao watu wote wa Kisuni ambao wanaongoza katika maimamu originali, sio photocopy, hawa wote hawa wanapita katika mapito ya imamu ya mafasirina wote. Ukimsoma Ibn Abbas, Ibn Abbas anatafsiri, anasema katika ili neno kwamba na Nabii Isa, hebu nisomee 19 hapo, 19:15, neno Ibn Abbas anapopita kasome, au kasome Ibn Kathiri katika tafsiri aliyotafsiri hiyo hapo juzu ya 3, soma hapo, tafuta tafsiri yake alipozungumza neno hili, soma la kwanza hapo. Aha,
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
lete maneno
Na amani ilikuwa juu yake
hapa. Na amani ilikuwa juu yake. Hii ni wakati uliopita, hata katika matini ya Kiarabu inasema hivyo hivyo, amani ilikuwa juu yake. Ehe.
siku aliyozaliwa
Hapa siku aliyozaliwa haina shida katika tafsiri ya Kiarabu, katika matini imepita katika mfumo huo huo. Endelea. Aha.
na siku aliyokufa.
Sasa na siku aliyokufa wa yauma amutu, hapa ndipo anasema hivi kwamba tafsiri yake haijasema na siku aliyokufa, asema wa yauma amutu wa yauma yumitu, ndio anatafsiri yeye pale. Sasa amutu na yumitu ukiweka hapa utachekwa katika elimu. Kwa hiyo hoja ya msingi uliokuwa umeleta katika tafsiri pale, ukileta tafsiri design hiyo, mafasirina wote waliopita wanaeleza katika kauli ya Nabii Isa na kauli ya Nabii Yahya kwamba zimeenda tofauti. Kauli ya Nabii Yahya siku aliyozaliwa na siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa, na kauli ya Nabii Isa mwenyewe ambaye Mungu anaripoti ina tofauti katika neno siku aliyokufa, ina tofauti katika herufi, ukitoa moja au ukiongeza tafsiri inabadilika. Soma hiyo 19:33. Maana hoja iko hapa, hii walikuwa hawana hawa, leo ndio wanaipata.
Amani ipo juu yangu.
Amani ipo juu yangu.